Our plan's the same, it's this tournament's, for me, it's an inconvenience because it stops the league. I want to concentrate on the league season, but it's important for Zanzibar, it's important for the sponsors, and it's important for football. But I give the team a change because we've got possibly 3 or 4 games. We've got 3 games in 5 days. We've just come back from Mtwara, came over here, so I gave a few players a rest. But I gave some players a chance to show me, can they play? Can they get themselves in the first team? And unfortunately, a couple of players, they let themselves down today, which, sometimes in football, you sit in the sidelines, you sit on the bench, you sit in the stands, you're itching to play. Once you get your chance to play, go and prove me wrong, go and prove everybody wrong. But
Forward line performance yao iko poor sana, na kama hawatafanya vizuri na walimu wao walionao, ikiwa mimi sina cheti na sio professional, kuna walimu wametoka nje ya Tanzania wamekuja hapa na tumeweza kutoka nao draw. Ina maana wale wageni hawana uwezo wa kuweza kuzifundisha timu za Tanzania. Bora tuchague wazaliwa, wazalendo wa Tanzania, Wazanzibari waweze kufundisha timu, tusikimbilie nje kuwachukua makocha tukawalipa pesa nyingi, wakati Wazanzibari wapo, Watanzania wapo, hatuwapi kipaumbele, na mpira wote Tanzania utaendelea kufa kwa sababu kutokuthaminiana Tanzania.